Ya, tuko katika kanisa ya Reality of Christ ambapo hapa leo hii inafanyika concert, inafanyika kama The Harp Experience. Concert hii kubwa kuliko ni kusifu katika vyombo. Yaani leo tutaona wapigaji, tunafahamu kuna mpigaji kutoka South Africa, lakini pia kuna mpigaji kutoka Ghana. Aviola, Richmond Aviola anatokea Ghana, lakini pia tuko na Beka kutokea South Africa. Hao wote ni wapigaji wa bass, lakini kubwa kuliko zaidi ni kwamba event hii hapa hii leo imehudhuriwa na wapigaji wengi zaidi kuliko waimbaji. So tutaenda kupata experience yao wapigaji ambao wameweza kuja hapa, nini hasa kimewavuta mpaka kufika hapa. This is Live on Live Pazia TV, naitwa Peter Sawe, Instagram, Facebook, TikTok, Twitter napatikana kama MC Peter Sawe, lakini unaweza kutupata kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Pazia TV, nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Nyuma ya kamera Msomali Kid, and this is how we do it, ladies and gents. Endelea kubaki pamoja na sisi. Yes, kama ni mfuatiliaji wa live recordings nyingi hapa Tanzania, hii sura kwako itakuwa songera. Naitwa Melanin, right?
Yeah, sure.
How are you?
I'm good, sijui wewe.
How is it mpaka umekuja kwenye hii concert?
Ah, tumekuja kuangalia wenzetu wameandaa nini. Yeah, tumekuja kumsifu Mungu lakini pia tumekuja kusupport. Yeah, kwa sababu ni wenzetu, kwa tumekuja kusupport kile ambacho wamekiandaa kwa ajili yetu. Yeah.
Speaking of back vocal, ni kazi ambayo umekuwa ukifanya na tunakuona umekuwa ukifanya back vocal kwa ministers wengi Tanzania. What's your experience baada ya kufanya na ministers tofauti tofauti na mbalimbali?
Okay. Kwanza kabisa nimekuwa personally, nimekuwa kwa sababu mimi ni mwimbaji, nilikuwa naimba, lakini by then nilipoanza kufanya, nilipothubutu kuanza kufanya, nikafanya na ministers mbalimbali, nimekuwa kwa sehemu kubwa sana na ninaona kabisa nimesogea katika hatua fulani. Naweza kusimama mwenyewe nikaimba, lakini pia yeah.
Okay. Na ili Melanin awe back vocal kwenye concert yako inabidi unachaji shilingi ngapi?
Hiyo kwa leo sitasema.
Inazidi 200,000?
Hapana, sitasema.
Lakini unachaji hela.
Nikisema na chaji haitakuwa neno sahihi. Sio lazima, lakini ni muhimu.
Ni muhimu.
Yeah, sio lazima lakini ni muhimu just to appreciate kile kitu mtu anafanya, muda anaotoa na kila kitu. Yes.
Okay. Na tutegemee ipo siku labda utasimama kama solo artist, maana tunaamini ushakuwa umejifunza vingi sana, umepata experience kubwa, umefanya kazi na ministers wakubwa Tanzania.
Yeah, sure, tutegemee hivyo very soon. Mungu atatusaidia, tutasimama tuanza kufanya.
Okay.
Yeah.
Na baada ya kufanya hizi projects nyingi, tunafahamu kwamba watumishi wa Mungu na watu kadha wa kadha wamekuwa wakizama DM kwa namna moja ama nyingine. How is it kwako?
Ni kipengele.
Ehe.
Yeah, lakini tuna cope nao hivyo hivyo. Yeah, tuna cope nao, tunawasiliana. Japokuwa mimi ni mvivu sana wa Instagram, lakini napopata nafasi, napokutana na watu wamenitafuta, tunawasiliana.
Okay.
Yeah.
Comment gani mbaya au comment gani mbaya kabisa ishakukeraka kwenye Instagram?
Hizo huwa zipo.
Ambapo mpaka sasa hizi unaikumbuka na click akilini mwako?
Hapana, siwezi kukumbuka kwa sababu hivyo sio vitu, unajua binadamu tunatofautiana mitazamo.
Okay.
Umeelewa? Kwa hata kama mtu akicomment, mimi najaribugi kuwa positive. Yeah, hata kama akicomment kitu ambacho najua mimi kina distract, lakini I'm trying to be positive ili nisiumie, kwa sababu mimi nikiwa negative nitaumia mimi. Yeye haitamsumbua, itaniumiza mimi.
Okay.
Yeah, so yeah.
Okay. Bana, thank you for your time. Make sure kwamba unaenda kuenjoy na baraka za Mungu na wewe.
Okay, thank you.
Amina.